Mwaka 1993 katika taifa la Upper Volta ambalo kwa sasa linafahamika kama Burkina Faso, Thomas Sankara, afisa wa jeshi ngazi ya kapteni, anaingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi akishirikiana na swahiba wake Blaise Compaore na kuungwa mkono na watu wengi, hasa wananchi wa kipato cha chini nchini humo. Sankara alikuwa na umri wa miaka 33 tu, lakini licha ya umri wake alionekana kuwa na upekee wa hali ya juu. Alipendelea kuvaa mavazi ya kijeshi na akawa mtu aliyeweka maslahi ya taifa lake mbele na kuonyesha nia ya kulikomboa taifa hilo kutoka kwenye umaskini mkubwa. Kiongozi huyu alipinga ubeberu na kuepuka misaada ya kigeni, na misimamo na mipango yake ya mapinduzi iliimarisha hali ya kujitegemea kwa watu wake, jambo ambalo lilimfanya kupendwa na wananchi wengi, hasa wa kipato cha chini, si tu nchini Burkina Faso bali barani Afrika. Hata hivyo, ilipofika Oktoba 15 mwaka 1987, miaka minne tu tangu kuingia madarakani, Sankara aliuawa kwa kupigwa risasi na kikundi cha wauaji akiwa ofisini kwake, ambapo walinzi wake 13 nao walifariki katika tukio hilo. Cha kushangaza ni kuwa mhusika aliyechora njama za mauaji yake alikuwa ni Blaise Compaore, rafiki wa karibu wa Sankara na swahiba ambaye ndiye aliyemsaidia kuingia madarakani mwaka 1983. Sasa ilikuwaje hadi swahiba wake kumsaliti na kupelekea kifo chake? Leo hii nakuletea stori ya kipekee ya Thomas Isidore Sankara, kiongozi makini mpenda Afrika aliyepewa jina la The African Che Guevara, wakimfananisha na Che Guevara, mwanamapinduzi kutoka nchini Argentina, kutokana na uongozi wake thabiti na uzalendo kwa taifa pamoja na Afrika kiujumla. Hii ni historia ya imani na usaliti. Na kama wewe ni mgeni katika channel hii, ni kusihi usubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Thomas Isidore Noel Sankara, maarufu kama Thomas Sankara, alizaliwa Disemba 21 mwaka 1949 katika jiji la Yako nchini Upper Volta, ambayo kwa sasa inafahamika kama Burkina Faso. Sankara alikuwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto 10 katika familia yake. Baba yake alifahamika kama Joseph Sankara na alishiriki katika jeshi la Ufaransa wakati wa vita vya pili vya dunia. Mama yake alifahamika kama Margaret Kinda na alimlea mwanaye katika misingi imara pamoja na kupenda elimu. Baada ya kuingia madarakani, Sankara alibadilisha jina la nchi kutoka Upper Volta lililowekwa na wakoloni wa Faransa na kuwa Burkina Faso. Akaanzisha kampeni ya kuboresha elimu na kutanua huduma za afya kwa watu wote, hasa waliopo maeneo ya vijijini, na kujikita zaidi kwa watoto walioathirika na magonjwa ya uti wa mgongo, homa ya manjano na surua, ambapo karibu watoto milioni 3 walipatiwa tiba hizo. Alianzisha kampeni ya upandaji wa miti kitaifa na takriban miti milioni 10 ilipandwa nchi nzima. Alianzisha kampeni ya usafi nchini kote na kila mwananchi alipaswa kufanya usafi katika eneo alipo. Na Sankara mwenyewe alikuwa akishika fagio na kuingia barabarani na kufanya usafi. Aliongeza idadi ya wanawake katika serikali yake, ikiwa ni kampeni yake nchi nzima kupinga ukeketaji kwa wanawake. Na alianzisha kampeni na baadaye utaratibu wa kisheria kwa kuwataka wasichana waliopata mimba wakiwa mashuleni kuendelea na masomo yao. Sankara akaajiri wanawake jeshini, akawapa ajira katika sekta za umma na maeneo mbalimbali ili kupunguza unyanyasaji wa kijinsia na kuleta uwiano na usawa katika taifa la Burkina Faso. Kiongozi huyu alikuwa na neno maarufu juu ya haki za wanawake, ambapo alikuwa akisema, mapinduzi na uhuru wa wanawake huenda pamoja. Basi hatuzungumzii uhuru wa wanawake kama kitendo cha hisani au kwa upande wa huruma ya kibinadamu, bali haki za wanawake ni hitaji la msingi kwa ushindi wa mapinduzi.
Wanawake ni nusu ya anga. Haya ndiyo maneno aliyokuwa akiyasema. Katika utawala wake, ndoa za wasichana wadogo na za kulazimishwa, hasa za kimila katika maeneo yote ya Burkina Faso, zilipigwa marufuku. Sankara hakutaka makuu kabisa, na alikuwa kiongozi wa mfano asiyekuwa na tamaa wala kujilimbikizia mali. Akiwa kama rais wa nchi, alivaa nguo zilizotengenezwa Burkina Faso badala ya suti kali kutoka Paris na katika jiji la London. Mara nyingi alionekana akiwa kwenye gwanda la jeshi. Ni katika utawala wake ambapo alifuta matumizi ya magari ya kifahari kwa viongozi, na sio kwa viongozi tu, bali kwa watumishi wote wa umma. Yeye kama rais, wakati mwingine alikuwa akitumia baiskeli au miguu kwenda kwa wananchi vijijini, kuhimiza na kusimamia shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Katika kuonyesha nia yake ya kuweka maslahi ya taifa lake mbele, Sankara alipunguza mshahara wake hadi dola 450 ambazo ni takriban milioni 1 tu za Kitanzania. Na huo ukawa ni mshahara wake kwa mwezi, ambao ulikuwa ni mshahara mdogo kuliko viongozi wote Afrika kwa wakati huo. Alipokuwa akitembea kwa baiskeli katika mitaa ya Ouagadougou bila ya ulinzi, aliwahi kuulizwa kwa nini hana walinzi, na alijibu ya kuwa wananchi wake ndio walinzi wake, hivyo hahitaji kuambatana na wanajeshi wengi wenye mitutu ya bunduki. Washauri wake mara kwa mara walimshawishi aachane na matumizi ya baiskeli, na alisikiliza, ambapo baadaye alianza kutumia gari, na gari yenyewe ilikuwa ni gari ya kawaida kabisa aina Renault 5 badala ya msururu wa mashangingi kama tuonavyo leo hii katika bara la Afrika. Sankara, katika kuhakikisha ya kuwa rasilimali za nchi zinahudumia wananchi wake, alipambana na rushwa, ufisadi na ubadhilifu wa mali za umma, huku akimtaka kila mwananchi kujituma ili kujenga taifa lao. Thomas Sankara alikuwa mtu aliyechukia rushwa na ufisadi. Alichukia pia uvivu, uzembe, dhulma na unyonyaji wa wananchi na rasilimali zao. Alitaka kuona watu wake wakifaidika kwa rasilimali zinazopatikana nchini Burkina Faso. Alijikita sana kwenye kusimamia na kukuza sekta ya afya nchini humo. Alihimiza watu kujihusisha na kilimo na aliwapelekea zana za kilimo na pembejeo bure kabisa, hasa watu wote wa vijijini, na kugawa ardhi kwa wananchi ili wajihusishe na kilimo. Ndani ya muda mfupi akiwa kama rais wa Burkina Faso, aliweza kuifanya nchi hiyo kutokuagiza chakula kutoka nje ya nchi na kuifanya nchi hiyo kuanza kuuza vyakula vyake, ambapo uchumi wa nchi hiyo ukaanza kuwa imara kila kukicha. Sankara aliwahimiza watawala wa Afrika waache kuwaibia wananchi na kutegemea misaada mingi kutoka mataifa ya nje. Ukumbuke nchi nyingi za Afrika zimekuwa na madeni mengi kutoka mataifa ya nje. Sankara alikuwa akisema ya kuwa madeni ya Afrika hayana uhalali wowote kwa vile yalitokana na mikataba mibovu iliyotengenezwa na mataifa ya kigeni. Ndoto kubwa ya kila siku ya Thomas Sankara ilikuwa ni kuifanya Burkina Faso kuwa moja ya mataifa makubwa Afrika na duniani. Sankara alikataa hata picha yake yeye mwenyewe kama rais kutundikwa katika majengo na taasisi za serikali. Alisema hivi, sitaki kutukuzwa. Thomas Sankara alikuwa muumini wa fikra za kupigania umoja wa Afrika au Pan-Africanism. Mara nyingi alionekana kutokupendwa na mataifa ya Magharibi kutokana na fikra zake za kupinga dhulma za wakoloni na kunyonywa kwa watu wanyonge. Mwaka 1985, Sankara alikaririwa akisema kuhusu falsafa yake kisiasa iliyokuwa maarufu. Alikuwa akisema hivi, "You cannot carry out fundamental change without a certain amount of madness." Yaani kwa tafsiri isiyo rasmi ni kuwa huwezi kuleta mageuzi ya msingi bila ya kuwa na ukichaa fulani hivi. Jambo hili lilifanya mabeberu kueneza propaganda ya kwamba Sankara ni kichaa anaiongoza Burkina Faso. Sankara alianzisha mahakama za wananchi, yani People's Revolutionary Tribunals, ambazo zililenga kutoa hukumu kwa wapinga mapinduzi, wafanyakazi wazembe na watu wengine kama hao, jambo ambalo lilileta hamasa ya watumishi wa umma kufanya kazi kwa nguvu wakiogopa kuhukumiwa. Ila hatua hiyo ilipigwa vita sana na wapinzani wake. Sankara aliwahi kusema, wana mapinduzi wanaweza kuuliwa, lakini fikra za kimapinduzi zitaendelea kuishi daima. Akiwa ananukuu maneno ya mwanamapinduzi maarufu duniani Ernesto Che Guevara, ambaye aliwahi kusema, "Revolutionaries and individuals can be murdered, but ideas never die." Sera za kimapinduzi za Sankara na misimamo yake dhidi ya ubeberu zilimfanya adui mkubwa wa Ufaransa. Kwa hiyo hawakutaka endelee kuharibia mipango yao ya kunyonya na kuwatesa wananchi wa taifa la Burkina Faso. Hatimaye Oktoba 15 mwaka 1987, Sankara aliuawa kwa kupigwa risasi na kundi lenye silaha, ambapo injinia wa mchongo wote huo alikuwa ni rafiki yake kipenzi Blaise Compaore, ambaye alimuua rafiki yake na kisha kuchukua madaraka baada ya kifo chake na akaiongoza Burkina Faso kwa miaka 27 tangu 1987 hadi 2014. Mali pekee alizoziacha Sankara ilikuwa ni baiskeli yake, na baada ya uchunguzi katika akaunti yake ya benki kulikuwa na akiba ya dola 400 pekee, ambayo ni sawa na takriban shilingi milioni 1, badala ya mabilioni mengi wanayojilimbikizia marais wengi wa Afrika. Wewe jaribu kuwaza tu, ni kiasi gani ambacho unadhani viongozi wengi barani Afrika wangekutwa wamejilimbikizia katika akaunti zao. Wakati Compaore akiwa madarakani, ilipofika mwaka 1997, familia ya marehemu Thomas Sankara ilifikisha ombi la kutaka mwili wa Sankara ufukuliwe ili ufanyiwe uchunguzi, ambapo serikali ya Blaise Compaore ilitupilia mbali ombi hilo. Kwa mujibu wa ripoti za kifo cha Thomas Sankara, serikali ya Blaise Compaore ilisema ya kuwa Sankara alifariki kwa kifo cha kawaida. Familia ilitaka kufahamu kama ni kweli katika kaburi walilodai amezikwa ndipo mwili wa Sankara ulipo, maana ulizikwa kwa siri na haraka bila hata ya familia kushirikishwa. Sasa najua wengi watataka kufahamu huyu Blaise Compaore ni nani na urafiki wao ulikuwaje kati yake na Thomas Sankara. Tulia hapo hapo, usiende popote, na nikukumbushe kusupport channel hii kwa kusubscribe pamoja na kulike video hii. Haya, turudi katika story yetu. Blaise Compaore amezaliwa katika mji wa Ouagadougou ambao ndio mji mkuu wa Burkina Faso, na alipatiwa mafunzo ya kijeshi hadi kufikia cheo cha kapteni sawa na rafiki yake Thomas Sankara. Urafiki kati ya Blaise Compaore na Thomas Sankara ulikuwa mkubwa na ulianzia mbali sana, ambapo inaelezwa ya kuwa walikuwa pamoja tangu wakiwa vijana wadogo. Baada ya baba yake Compaore kufariki dunia wakati akiwa na umri mdogo, baba yake Thomas Sankara ndiye aliyechukua majukumu yote kama baba kwa Compaore. Jamaa hao walikuwa ni rafiki wa karibu, ambapo walikula pamoja katika sahani moja, walisafiri pamoja na walikuwa watu wenye kuaminiana, yaani walikuwa zaidi ya mtu na kaka yake. Kabla ya Sankara kupinduliwa na kuuawa, walinzi wake mara kadhaa walimwomba ruhusa ya kumkamata rafiki yake Compaore baada ya vyombo vya usalama kugundua ya kwamba alikuwa na njama za kutaka kumpindua, lakini majibu ya Sankara yaliwashangaza. Sankara alijibu kwa kujiamini kabisa ya kuwa Compaore hata kidogo katika maisha yake hawezi kumsaliti, na kama anataka kumpindua na kumuondoa madarakani basi afanye hivyo. Sio taarifa hiyo tu kutoka ndani ya taifa hilo juu ya mipango ya Compaore, yaani hata mataifa jirani yalikuwa yakishtukia harakati zake. Imagine tu, idara ya usalama wa taifa ya Ghana ilizinyaka taarifa za kuaminika ya kuwa Compaore hakuwa tu na nia ya kumpindua swaiba wake Sankara, bali alitaka pia kuondoa uhai wake.
Mara moja kiongozi wa Ghana wakati huo Jerry John Rawlings, maarufu kama JJ Rawlings, alimpigia simu Rais Sankara na kumweleza ya kuwa yuko tayari kushirikiana naye katika kumweka chini ya ulinzi Blaise Compaore pamoja na washirika wake. Hata hivyo, majibu ya Sankara hayakubadilika hata kidogo, ambapo alisema, Compaore ni rafiki yangu, kama anataka kuniua na kuchukua madaraka, basi endelee na mipango yake. Hii inatufahamisha wakati wote ya kuwa tusimwamini mtu kupitiliza, na ndiyo maana Waswahili wakasema kikulacho ki nguoni mwako. Katika utawala wa Sankara ulioanza mwaka 1983 hadi 87, Compaore aliwahi kuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, akiwa amepata kutumikia cheo cha waziri wa nchi ofisi ya rais na naibu waziri wa sheria. Vyeo vyote hivi alipewa na Thomas Sankara. Alipoingia madarakani baada ya kifo cha Sankara, Blaise Compaore alitawala Burkina Faso kwa muda wa miaka 27, ambapo uongozi wake hata robo haukuweza kukaribia wala usingeweza kukaribia ule wa mtangulizi wake Thomas Sankara, na hivyo mambo katika taifa la Burkina Faso yakawa magumu kweli kweli. Mambo yakabadilika. Hatimaye tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2014, wananchi wa Burkina Faso wakasema imetosha. Maelfu ya wananchi wakaanzisha maandamano ya kumfurusha Compaore, huku wakimtuhumu kumuua rais wao kipenzi Thomas Sankara. Maandamano haya yalitokana na mpango wa Compaore kutaka kubadili katiba ili aendelee kutawala tena taifa hilo. Yaani tamaa mbaya kweli kweli. Yaani imagine, kamuua rafiki yake ili aingie madarakani na akatawala kwa miaka 27, na bado tu alitaka kubadili katiba ili aendelee kubaki madarakani. Wananchi wenye hasira kali walichoma moto jengo la bunge na ofisi za serikali pamoja na makao makuu ya chama tawala cha Congress of Democracy and Progress, yaani CDP. Na hii ni kwa sababu licha ya kuona kuwa mpango huo sio sahihi, lakini wabunge walikuwa tayari kuupitisha bila kujali maslahi ya wananchi. Sio bunge tu, baadhi ya nyumba za wabunge waliokuwa mstari wa mbele katika kutetea Compaore aongezewe muda nazo zilichomwa moto. Sasa baada ya mtiti kuwa mkubwa, Compaore akawa hana ujanja tena na maji yakawa yamefika shingoni. Aliamua kukimbilia nchini Ivory Coast, yaani Cote d'Ivoire, ambako alipewa hifadhi na rafiki yake Rais Alassane Ouattara. Miaka 7 baadaye, yaani mwaka 2021, mahakama ya kijeshi ya Burkina Faso iliwashtaki watu 14 akiwemo Compaore kuhusika na kifo cha Thomas Sankara kilichotokea mwaka 1987. Hatimaye Compaore alishtakiwa kwa mauaji, kuwashambulia askari wa ikulu pamoja na kuficha maiti ya Sankara. Siku ya Aprili 6 mwaka 2022, mahakama hiyo ya kijeshi ilitangaza hukumu ambapo ilimkuta Compaore na hatia ya kutenda makosa yote na alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Ni kipi ambacho umejifunza kupitia story hii? Niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.